Asante kwa sababu ya kutuita kwenye ufalme wako. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Mfalme mwema, tunakualika kwenye eneo hili ili ukatawale Jehova. Tawala, tamalaki ili ukaonekane. Katika jina la Yesu Kristo, twashika mateka nguvu zote za giza na ibilisi na kazi yake na mipango yake yote tunaiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba ukatawale kuanzia sasa. Roho wako Mtakatifu akanipe usemi nikanene kadri na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Amen. Kuna wimbo tumeimbiwa hapo. Wimbo nzuri kabisa, inalingana na message yako. Ilikuwa gani? Nijaribu kuimba. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu. Nani atanisaidia kuja unisaidie? Pea yeye microphone. Amen. Tuimbe kidogo ndio tuingie kwa message yetu ya leo. Haya, tuendelee.
Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi nikufika mbinguni. Nchi nzuri, nchi safi, ni kwa Baba yangu, kuna amani, kuna furaha, huko ni kusifu, tutakaa na Mungu wetu nchi ya amani. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Leo nataka tuongee kuhusu kunyakuliwa kwa kanisa. Amen. Kunyakuliwa kwa kanisa. Ni vizuri kujikumbusha, kuwakumbusha ya kwamba kando na mambo yale huwa tunaomba hapa duniani, tutaondoka. Utaacha kila kitu, utaacha vitu zako, utaenda. Bwana asifiwe. Utaacha mke wako, utaenda. Hautaitwa mke wake, mke wa huyo mzee tena. Hautaitwa mume wa huyo mzee tena. Sababu mbinguni hakuna kuoana. Bwana asifiwe. Na hakuna kuzaana. Kuzaana ni hapa duniani. So mbinguni tutaenda, na huko hakuna mume na mke. Hakuna roho ya kike na ya mume. Sisi sote tutakuwa the same. Hakuna mtu atakuwa mzee kuliko yule mwingine. Bwana asifiwe. Unless ikuwe ni punishment, lakini sijasoma mahali kama hapo. Ati kuna watu watapigwa punishment ya kuzeeka. Sijaiona mahali kama hapo. Bwana asifiwe. So mbinguni tutaenda, lakini tunataka tujiulize, tutaenda tukiwa tumejipanga kivipi? Ni vizuri Kwa sababu mara mingi kwa kanisa tunakuja tunaomba Mungu nipe hii, Mungu nipe hii. Na tunaomba mambo mingi, tunaomba Mungu atusaidie, tunaomba Mungu atusaidie kupigana vita za hapa duniani. Lakini sijaisikia watu wakiomba Mungu naomba siku ya kiyama ikifika. Ni wachache sana wanaomba hiyo. Unisaidie niweze kuingia huko mbinguni. Wakati wa rapture ikifika usiniache Baba. Ni watu wangapi niona kwa mkono mtu ashaiomba hiyo? Amen. Unaona penye watu hawaombangi karibu kanisa nzima. Watu hawaombangi ombi kama ile. Bwana asifiwe. It's so unfortunate kuona ya kwamba tumesahau mambo yenye yanakuja. Na hii ni lazima ikuje. Unajua kutajirika si lazima. Nikushtue. Haiya. Mungu kama ameamua utatajirika hakuna. Hata upige magoti hapa utengeneze nini? Shimo. Nakwambia hakuna. Lakini mbinguni tunaenda. Hiyo lazima. Lazima tutaenda. Bwana atukuzwe. So ni vizuri kujipanga, ni vizuri kujiprepare psychologically na ujiprepare vizuri na uangalie ya kwamba tukitoka tutaenda namna gani. Bwana asifiwe. Ya, uangalie utaenda namna gani. Utaenda ukiwa unakaaje? Utaenda ukiwa na nini? Umebabanisha nini kwa moyo wako? Bwana asifiwe. Utaenda ukiwa unakaa namna gani? Bwana asifiwe. Ni mambo mingi huwa tunajifundisha ya holiness. Na holiness ndio itatupeleka huko. Hiyo ndio ticket. Kuna wimbo nilikuwa nasikiza mtu mwingine akisema, umekula nauli ya kwenda mbinguni. Ati umekula pia. Hebu ulize mwenzako, umekula pia? Kama umekula pia, huko mbinguni hakuna. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine wamekula pia mandazi. Bwana asifiwe. Tukitoka shule tukiwa high school, tulikuwa tunapewa pocket money, unapewa jua kuwa na simu, unapewa fare. So unasikia tamaa ya vijana wale wengine wanakula tugumu na tu vitu vingine kwa kantini. Unakula fare kwenda nyumbani. Wewe utatembea kilomita mingi sana. Bwana asifiwe. Na sometimes unakuliwa na makanga, wanakubeba free. Wanaenda na wewe. Sasa hakuna kuhurumiwa. Ukikula fare hapa mbinguni ni mbali. Na kuingia huko kukiwa mbali hivyo, ujue sisi ukiwa umekula nauli, hakuna makanga atakupea, atakusaidia. Bwana asifiwe, atakulipia fare. So kwa hivyo ni vizuri kujipanga. And that's why nimekuja na hii topic ili tujue tumefika wapi. Tumefikia wapi? Umekula nauli, umekula fare. My brother, my sister, kama umekula fare, nakwambia uanze kurudisha ile fare, uende ukaitishe kwenye ulitupa. Ulikula mandazi. Bwana asifiwe. Na ningetaka tuanze na introduction. The three parts of the plan. Three parts of the plan of God. Kuna kitu inaitwa rapture. Hii lazima ihappen. Rapture whether utakuwa umekufa ama umefufuka ama utakuwa, unajua kuna watu wengine tumeambiwa tutakufua. Ama hujasoma mahali kama hapo. Endeni mkaponye wagonjwa. Endeni mkafufue wafu. Mimi I believe that before nitoke hii dunia nitafufua watu. Na unaniangalia aje? Nakwambia nitafufua. Ni nini? Imani yangu inaniruhusu. Si tumeambiwa. Yaani naombeanga mtu hapa anapona homa. Lakini unasema siwezi kufufua. Kwani Mungu wangu ni wa kahoma? Unambeba aje? Bwana asifiwe. Mhubiri mmoja hapa Nigeria alikuwa anahubiri, na kulikuwa kuna kwanza alikuwa anazunguka na baiskeli. Akiuliza huku kwa hii plot, huku kwa hii nyumba, kwa hii familia kuna mtu ambaye amekufa. Nifufue. Alisoma hapo akashika na uzito. Kuna mtu huku amekufa. Watu wakasema huyu ni mrogi, ni mchawi. Anataka kufanya nini watu wamekufa? Akasema imeandikwa. Kwanza alikuwa anazunguka na Bible hivi, amefungua hivi. Imeandikwa ati endeni mfufue wafu. Na akashukua baiskeli. Akazunguka. Mnafanya ni kubadilisha topic. Akazunguka akiuliza huku kuna mtu amekufa. Watu kwenye hiyo area wakaungana kuangalia mtu mwenye amenautafuta mtu amekufa. At least akapata mtoto mmoja amekufa, siku 3 zimeisha na anagojea kuzikwa. Akasema msizike, nileteeni. Sasa hiyo unajua faith ni kama ujinga kwa watu wengine. Bwana asifiwe. So akaitisha yule mtoto akafufua, alimuombea hakufufuka. Akaendelea kuomba, akasema imeandikwa sitoki hapa. Akasema finally finally lazima atafufuka, na alifufuka. Sasa venye alijulikana alifufua mtu, Watu wa media wakasema ni kufake social media, na unitengenezee sauti. Sipendi sauti kama hiyo. Bwana asifiwe. Akatengeneza, akafanya nini? Watu wakamtengenezea. Wakasema huyu mtu tutampelekea mtu mfu mwenye tumehakikisha, na tuende na cameras tuonyeshane kwa media, tumchukue tupeleke kwa news, tuseme muongo Nigeria. Walikuwa wanataka kumwanika, kumwaibisha. Na yeye akajua ni sawa. Wakamletea akiwa kwa service kama hii. Alikuwa amefufua watu kadha wa kadha. Service kama hii akaletewa maiti ikawekwa hapo. Na gunia ikawekwa hapo. Akajua hapa nimepewa. Lakini kwa Mungu kuna ushindi. Mungu hajaiaibika. Kwa sababu anajua, alikuwa anajua anatumikia Mungu mwenyewe, hawezi kujiaibisha. Kwa sababu akiaibika ni Mungu ameaibika. Aliita ushers, kujeni tufufue mtu. Akaanza kuomba. Akaanza kumwombea, hakufufuka. Akaambia ushers, rudini kwa kiti niendelee na mahubiri. Lakini Roho wa Mungu akamwambia tafuta maji mwagilie yeye kwa uso. Akamwagilia kwa uso, mtu akaruka, akaamka. Sasa uniambie mimi ndiye sitafufua? Thank you. Thank you. Amen. Thank you. Na unajua nini? Wakati Yesu alikuwa anafufua, watu wale hawana imani ni out nje. Aliachwa na Peter, John, James. Yeah, watu wenye imani. So hapa wakati nitashika kufufua wengine out. Wenye hawana imani. Bwana asifiwe. Amen. So tuko wapi sasa? Mnaona nimepotea kidogo. Rapture ita happen whether umekufa ama umefufuka. Bwana asifiwe. Lazima ita happen. So wale wamekufa ndani ya Kristo watafanya nini? Wataamka, watafufuka. Before tuende hapo, nimesema nitasoma vitu tatu, three parts. Hiyo ingine ni Bema Seat. Bema Seat ni penye tutakula na Yesu Kristo. Hiyo ingine ni the feast of the Lord. Hiyo sitaongea sana kuihusu, but nitaiongea kidogo. Which points to Christ's work. Haya, the rapture of the church. Twende First Thessalonians 4:16. First Thessalonians 4. Microphone iko sawa, Minister Simon? Iko sawa? Bado, bado, bado. Hiyo microphone haiko sawa. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Wale waliokufa ndani ya Kristo. So mtu yote mwenye ashaikufa ndani ya Kristo atafufuliwa kwanza, ataamka kwanza. Na hii topic ni sensitive, kwa hivyo kuwe alert ndio ugain kitu siku ya leo. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawinguni ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Haya, hata sisi tutanyakuliwa. Kama hautakuwa umekufa, tutanyakuliwa tu, na tutakutana na Yesu mawinguni na tutakaa na yeye milele na milele. Bwana asifiwe. Kristo atakujia kanisa kwa sababu gani? Akizuia ipatane na kitu inaitwa nini? Mpinga Kristo. Inaitwa Great Tribulation. Wageni wetu karibuni. Nimeona watu sijui hamja recognize wageni wetu sijui kwa nini. Na alitoa testimony akakatisha once pa. Nikigojea tupee mambo mingi nikasikia amekatisha leo. Nimewakaribisha mimi. Welcome na mkuje siku nyingine. Amen. So, rapture ita happen at once. Lakini iki happen, nini itakuwa ikifanyika? Ni mpinga Kristo ndio watu wale ambao wanaitanishwa na Kristo na wamefanya kazi yake kwa ungumu na uzito na kilio kingi na mateso, wasiguzwe na hii tribulation. Kuna kitu inaitwa Great Tribulation. Hiyo nitawasomea baadaye, nitawaelezea. Haya, utasoma John 4:1 and verse 3. Niko na chapter, na verses mingi zenye sitaweza kuenda through zote kwa sababu naona tutapoteza masaa, lakini utaenda ujisomee John 14:1 3 na uandikage notes ndio ukienda nyumbani unafanya revision, inakusaidia. Haya, purpose of the rapture ni kurescue believers. Itakuwa ikirescue believers to reward them. Wakristo wataenda kurewardiwa wale wamefanya kazi na uchungu, especially watu wale. Kuna watu wametumika kwa uchungu mwingi, kuna watu wametumika kwa kilio kingi, kuna watu wametumika na wengine wameuliwa wakiwa kwa duty, wakiwa on the line of duty. Maybe wengine wameuliwa na devil worshippers. Devil worshippers huwa wanaua wahubiri sometimes, wakimanage kuua huwa wanamaliza, na wengine hiyo ndio na wengine wamemalizwa na nini? Napata mhubiri alikuwa anaenda mahali accident inafanyika na mtu anakufa. Kuna mtu alikufa pale Ngara kitambo 1980s. Nilikuwa nasikia alikuwa na hubiri. Kuna jaa presence ya God, ya Mungu. Akiongishika tu microphone hivi, presence ya Mungu inajaa kwa kanisa. Yule mtu huyo alienda kwao Mombasa, akirudi akakufia kwa barabara. Bwana asifiwe. Vitu kama zile huwa zina happen na watu wengi huwa wanamalizwa na watu kama wale watakuja kulipwa. Akina Peter alikatwa na mnajua the story za mitume venye waliuliwa. Bwana asifiwe. Watu kama wale watakuja kulipwa. Walifanya kazi na uchungu mwingi. Mtu kama anaitwa Paul alifanya kazi na uchungu mwingi. Kwingine alikuwa anapigwa, kwingine anawekwa kwa anafunikwa, sijui kama ni bucket alifunikwa nayo akatupwa kama takataka, alafu akateremshwa the other side, akatokea na akaenda, kwa sababu watu walikuwa wanataka kumuua. Bwana asifiwe. So unataka kuonyesha watu wengine wenye wamefanya na uchungu kazi ya Mungu watakuja kulipwa. Rapture itafanyika kwa nini? To prepare the bride for Christ. Amen. To prepare the bride for Christ. Bwana atukuzwe. Twende Matthew 24:44. Matthew 24:44. Leo tunasoma vitabu mingi. Nishikanishe zote ndio uweze kuunderstand rapture. Vile ita happen na kunyakuliwa kwa kanisa. Tumesema Matthew 24 24:44. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msio dhani mwana wa Adamu yuaja, yuaja, mwana wa Adamu yuaja. Mwana wa Adamu atakuja kuchukua kanisa. Sisi tutaolewa na Kristo, na mtu mwenye atatupeana kwa Kristo, ha? Mzazi wetu saa hii ni nani? Mwenye anatulinda ni Roho Mtakatifu. Huyo ndiye vile unaonaga watu wakitembea tu hivi, venye Simon ataletewa mke hivi, eh? Unajua wanatuwaleta pale pole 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 hadi aletewe mke hapa. Mwenye atakuletea Mungu, mwenye atatupeana kwa Mungu ni nani? Kwa Yesu Kristo ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye atatupeana. Bwana asifiwe. Ama mke msichana hapa akipeanwa kwa mzee wake. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo tutaolewa na Kristo. Na kama mtu hajaolewa anaweza change mind. Si kuna msichana hapa ng'ambo alikuwa ameenda alikuwa mwimbaji. Akirudi siku kama ya leo, tuseme harusi ilikuwa ya leo, alipanda ndege akatoroka, akarudi Kenya. Eh? Kwa sababu anaweza toroka, hamjashikanishwa. Is it? Bwana asifiwe. Hawajashikanishwa. Kwa hivyo saa hii hatujashikanishwa. Ni pete tumewekwa ya engagement. Engagement ilikuwa inawekwa wapi? Kwa hii kidole. Eh? Tumewekwa pete ya engagement. Bado Kristo hajatukujia. Bwana asifiwe. Yes, ametuuliza na tumekubali. Kuna wengine wamekataa. Hao wataachwa. Bwana asifiwe. So hata saa hii wetu wenye wako hapa, wengine wanaweza amua kuenda. Hey, wengine wanaweza amua, mimi sitaolewa na huyu bwana. Niko na bwana mwingine mwenye ananipea pesa hapa za haraka haraka. Yeah? Nione pesa pesa na macho yangu. Haraka haraka. Bwana asifiwe. Amen. Lakini yule mzee wa ukweli, hata hapa ukiuliza msichana, ukiulizwa nione mnapeana pesa na hapo na hapo na hapo, tutawachunguza. Hamwezi peana pesa na hapo na hapo, ati msichana kuanza kulipia kwa nyumba na hatujawafanyia wewe. Hiyo tumekataa. Uendelee kulipua na baba yako kwa venye alikuwa anakulipia. Bwana asifiwe. Mpaka siku yetu tutawashikanisha hapa. Na huyo ndiye mzee wa ukweli. Bwana asifiwe. Mzee wa ukweli ni huyo. Lakini mzee mwenye anakupeanga tu pesa na hapa.
Yeah? Anakuambia zunguka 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 zunguka. Alafu anakupeleka Quivers. Mnapiga mbili tatu, unaona vizuri usiku. Alafu mnachukua Uber. Bwana asifiwe. Huyo si Bwana, ni mkora. Bwana asifiwe. Huyo ni mkora. Na huyo ndiye anapeananga tu pesa ovyo ovyo. So ukiona mtu anakuletea tu pesa, anakudanganya na tu keki, tu nini, ice cream, tu chips, pizza. Bwana asifiwe. Watu kama wale ni mikora. Bwana yetu atatupea uzima wa milele na milele. Na huyo ndiye mke mwenye huwa unaleta kwa nyumba. Hata akisema hakuna majani chai, haulizi unanisumbua kwa nini? Unamletea. Akikupigia simu anakuandikia list ya shopping yenye utakuja nayo. Na unakuja nayo for nothing. Over. Hiyo pesa inaenda hivyo tu. Juu ulijicommit kwake. Bwana asifiwe. So Bwana hapa duniani anakupea pesa hapa pale, anakuambia twende tukaabudu shetani na hapa. Bwana asifiwe. Anakuambia kuja nikuonyeshe kimzee kingine. Wazee wa Ruiru wako na ndoo. Bwana asifiwe. So hao ni bwana wa hapa duniani. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo anadanganya mtu. So watu tumekuwa engaged na Yesu Kristo akatuweka pete. Pete ndiyo Roho Mtakatifu, ni stamp. So mtu yeyote mwenye ameokoka amewekwa muhuri. Stamp. Uko na stamp hapa. Bwana asifiwe. Na hiyo sauti yangu sijui tunaulizana. Ni what's wrong? So ni vumilie. Okay. Jaribu kutengeneza tu tukiendelea hivyo. Haya. Tumesema tumekuwa engaged na Yesu Kristo atatukujia. Akitukujia ndio tutapeana na Roho Mtakatifu kwake, tukae na yeye milele na milele. Bema seat of Christ. Hallelujah. Bema Christ of Christ. Twende 2 Corinthians 5:10. Leo ni kusoma Bible ilivyo. Ushikanishe hizi verses zitakusaidia. One day. Kuna mtu nilikuwa nasikia akisema hii itakusaidia ukifika mbinguni. Wewe soma. Hii ndio ita ticket. Hii ni fare, nakurudishia fare kama ulikula fare yako. Amen. Niko hapa kukurudishia fare kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Tumesema 2 Corinthians 5:10. Hiyo ni 2 Corinthians. Oh. 5:10. Inasema nini? Inasema nini? Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu, cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadri alivyotenda kwa mambo kwamba ni mema au ni mabaya. Bwana asifiwe. I think hiyo tutailinganisha na Corinthians, 2 Corinthians, 1 Corinthians 3 3:12. 1 Corinthians 3:12. Na I hope umeshika hiyo. Umeshika, nitauliza mtu mmoja hapa swali. Nione kama umeshika. 3:12, ha? Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile ataidhihirisha kwa kuwa yafunuliwa kama katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya maana gani. Bwana asifiwe. Hapo ndipo tutaangaliwa kazi yenye ulikuwa unafanya. Bwana asifiwe. Kazi yenye ulikuwa unafanya ni gani? Kuna watu wanatumika kanisani. Hii ni Wakristo. Kuna watu wanatumika kanisani vilivyo. Wanatumika kabisa. Lakini nikuulize, unatumika kwa sababu gani? Yesu Kristo anajua mioyo yetu.
Hata mimi anajua moyo wangu. Kama natumika hapa, ya? Ili nijulikane. Ama natumika hapa ili nionekane na nyinyi. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Saa kazi yako itajulikana. Itajulikana kama ulikuja kutumika hapa ili watu wakutambue. Bwana asifiwe. Na mambo kama yale Mungu ataangalia ni service, obedience, motive, faithfulness. Bwana asifiwe. Ya, ataangalia mambo yale ndio ataangalia. Na utapelekwa kwenye moto. Kama umejenga kazi yako, unajua ni talanta tulipewa. Na talanta zingine watu wengine hawatumii. Watu wengine walipewa vipawa, hawatumii kwa kanisa. Wanakuja watu wafanye nini? Wafanyiwe. Lakini hautaki kutumika. Bwana atukuzwe. Ulikuja kuketi na hakuna kitu unatumika. Bwana asifiwe. Utapelekwa, utapitishiwa kwenye moto, uonekane kama wewe kweli umekamilika. Hiyo kipawa ulipewa ama ulifanyisha kazi ama ulikuja hapa kutuenjoy. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine, nilikuwa kanisa ingine, nikaona jamaa mwingine ndiye alikuwa anaibisha kabisa. Yeye tu ndiye alikuwa na sauti nzuri. Akishika mic tu hivi ana flow. Wengine wana struggle. So sometimes alikuwa na keti anafanya watu si ndio? Ndio aonyeshe watu, mnaona kama si yuko penye kuna kuanga. Si mnaona. So na saa hizo anakaa kiangalia nyuma. Oh, hiyo ni yangu eh. Anaangalia nyuma aone kama mna understand. Mnaona? Alafu Sunday anashika mic. We anapeleka. Hiyo si Sunday nyingine anakosa kukuja. Ndio muojue yeye ndiye kusema. Bwana asifiwe. Sasa hiyo itapitishwa kwenye moto. Tutajua ya kwamba wewe ni saburi gani? Saburi ni nini? Wewe ni mtu wa aina gani? Ulikuwa na motive gani? Ukisawa. Ukitumika kwa kanisa ulikuwa na motive gani? And that's why sometimes huwa tunazuia watu wengine. Mtu anatoka from nowhere akuja hapa anashika mic, anatuimbisha na hatukujui. At least utumike siku Sunday mbili tatu. Tukujue. Bwana asifiwe. Yaani mtu kama service kama hii nikisema wacha tuimbe. Unaona mtu ameingia tu. Uliza mic. Nipeni mic. No, motive yako ni gani? Bwana asifiwe. Uko na motive gani? Na hiyo huwa najua kuangalia mimi kama mchungaji hapa. Siwezi shindwa kuangalia hiyo. Hiyo nilifundishwa. Nilifundishwa kwenye nilikuwa. Kuangalia motive ya mtu na uchungaji wake na utumishi wake. I know. I know. Bwana asifiwe. Na sio mimi tu, kila mtu wachungaji wengi wanajua. Kuna watu wengine wanakujaga na pesa. Ha? Nikihubiri tu hivi anaambia pastor, shika yako. Nakupea ngiri kama 10 hivi. Pastor anapumzika. Na alikuwa na kashida maybe ka 10,000. Ha? Na huyo mtu anajua kujipush, atajipush utamuona hapa. Lakini huyo ni threat kwa kanisa. Huyo ni threat kubwa sana kwa mwili wa Kristo. Kwa sababu anaweza waangusha, kwa sababu ana buy royalty. Inaitwa royalty ama loyalty? Unajua mimi kwenye nimetoka royalty na loyalty ni same. They are the same. So labda mniambie royalty, loyalty. Loyalty hata mimi hamjui tunafanana basi. Lakini bora tu mnajua kutofautisha kuna kuwaga na royalty na loyalty. Amen. Amen. Si tunasonga mbele. So mtu kama yule anabai nini? Loyalty. Bwana asifiwe. Anabai loyalty. So later utamuona hapa mbele na ataingiza watu poison. Amen. Ataingiza watu poison. Penye hajajengwa ile weakness yako nayo ataanza kugalia watu. Amen. Ataanza kuigawa kwa kanisa. Unaona mnafanana na mtu fulani kitabia. Kama anapenda skirt, unaona hata wewe umeanza kufunguka macho. Unajiuliza siri ni nini siku hizi? Amen. Unashindwa, unajua kuna mtu akikiwa na pepo anajiuliza, ai, ni mimi kweli? Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna poison iliingia. Mtu kukuja hapa mbele anafaa kuwa ameoshwa kabisa. Amen. Kuhubiria watu hivi naweza gawa spirit yenye niko nayo. Do you know that venye nahubiri, kama umefungua moyo wako na kuna kitu nakugawia. Iko kitu nakugawia. I assure you, iko kitu nakugawia. And that's why kuna watu wengine wale wamekunywa roho yenye nimebeba. Ya Roho Mtakatifu, si roho nyingine. Bwana asifiwe. Unampata tuko na yeye hapa ngangari. Hata tukianza kuambiwa, hata tukishaguliwa tuko na yeye. Bwana asifiwe. Amen. Hawezi enda mahali, tuko na yeye. Hata kanisa ikainukiwa, tuko na yeye. Hawezi potea. Bwana atukuzwe. Lakini yule mwenye haja kunywa roho Anakuwa weak. So mtu akikuja hapa akiwa na roho ya huko the other side, atawapea, atawanywesha. Bwana asifiwe. So motive, mtu yule mwenye ni dhahabu, silver, atakuwa rewarded. Wood and hay ni watu wale wenye wanaweza chomeka kama manyasi. Hay ni zile manyasi manyasi zile zimekauka. So kama wewe unaserve ndio uonekane, hakuna kitu huwa unafanya. Ukiserve Mungu hakupei reward, yani hakutambui wewe, utapelekwa kwa moto kama umeisha, kipawa chako kama kimeisha, na hautalipwa. Bwana asifiwe. So bema seat ni kulipwa, tutalipwa. Bwana asifiwe. Na watu wengine ni kupigwa, watapigwa viboko. Wengine ni viboko watawekelewa, kwa sababu kazi yenye ulikuwa unafanya hapa duniani ni ya kujionyeshana. Eh? Ukisema tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosa. Kumbe nika katika mpya umenunua hii na unazunguka zunguka. Sasa wewe umekuja na nini? Na ile wimbo. Bwana asifiwe. Umekuja na ile wimbo, kumbe uko na kidress kingine kinaenda hivi na matilio ya taki. Na washirika unajua hapa hawajafika bei ya taki. Hiyo motive, that motive. Bwana asifiwe. That motive utakiona huko. Wewe ngojea. Si nimekuambia? Hautasema hautaambiwa, hautaambiwa. Amen. So motive. Watu wengine sio fruitfulness. Hawana mazao. Huko tu uko na kipawa ya kuhubiri, hautaki kutumiki. Kwa sababu wewe uko na pride. Pride imemeza ile kipawa. Kiburi mingi. Bwana asifiwe. Kiburi mingi, pesa kidogo. Bwana asifiwe. Kipawa kidogo yeye. Bwana asifiwe. Ukianza kutabiri hapa, unaanza kusema, nimeonyeshwa Mama Irungu anaendanga njia za mkato. Bwana asifiwe. Pastor hakutabiri. So unatengeneza kama mkutano kako na pale nyuma. Unakuwa na washirika wengine wanakutembelea kwa nyumba na unaanza kuwakata manyoya. Unajua kukata manyoya ni nini? Kukata manyoya ni kuitisha kitu. Kondoo ndizo zinakatangwa manyoya. So wakati nawaitisha pesa hapa na wakata manyoya. Unajua kondoo iko na manyoya mingi inakaa vizuri? Hapana, inafaa kukatwa manyoya ikuwe balance. Bwana asifiwe. So wakati unaitishwa pesa unakatwa manyoya. Kwa so wakati nimekuja na makasi, si nikaleta chodo hapa. Hiyo ni makasi. Bwana asifiwe. Tutoe manyoya ndio ime ingine mzuri. Bwana atukuzwe. Hivyo ndivyo manyoya inakatwa. So unapata yule mtu amepeleka washirika kwa nyumba. Anaanza kuwanyoa kuwakata manyoya. Unakamulia kwa kichaka. Bwana asifiwe. Juu ya kipawa kidogo. Haleluya. So kiburi inainuka, unakataa kutengenezwa. Mimi kuna mtu mmoja tulienda kutembea kwake tukiwa fellowship. Hii akaniambia, acha niwaambie. Siwezage kukuja church siku hizi. Na hizo tulikuwa tumeenda kumwangalia kwa nini ulipotea kanisani. Akatuambia mimi siwezage kukuja siku hizi. Napewa message, napeleka message tu. Mimi napelekaga message tu. Haya. Nikajiuliza, oh, unapeleka kwa message unapeleka yeye, sometimes niko Eldoret, sometimes niko Nyeri, sometimes niko Nakuru. So mimi kazi yangu ni kupeleka message. Okay, nikajua maybe Mungu amempita hivyo. Lakini nikataka kujua hizi message zake zinakaa aje. Nikamuuliza, na ulianza kuhubiri lini? Unajua sisi tulikuwa tunafanya na Apostle Kimani hiyo time, hizo enzi. Nikaanza kujua wewe ukianza kutajataja watu wakuu na wewe bado kwako uko single, iko shida. Iko shida kwa sababu kubarikiwa lazima tubarikiwe ndio tuonekane tumebarikiwa. Lazima tupeleke message na hiyo hizo message ilete faida. Bwana atukuzwe. Lakini lazima uonekane kweli wewe ni mtume. Si rebellious, si kutoroka kanisa kwa sababu kipawa chako kimeinuka. Huyu ananyoleaga manyoya kwa nyumba. Anatuambia ni message tu anapelekanga tu. Saa hizo Sunday anaita service yake huko kwa nyumba. Anafanyia service kwa nyumba. Si kuna watu wengine wanamkatia manyoya huku, wanaitwa diviners. Si unaona watu wanaenda kwa diviners. Huku kuna nyumba nyingine washirika kwa table room kumewekwa vitu kama hizi. Unaenda unapewa huduma. Unahudumiwa, unaambiwa kenye kinakukula ni shosho yako na guka yako na nyanya yako mwenye alikuwa ametoka jicho moja. Sasa huyo shosho yako unaambiwa venye alifanya ukafara. So unaambiwa wewe lazima utoe nini? Utoe mbuzi 5 ndio itukanso ile kitu. Unaenda una haso, unateseka, unateseka, unapelekea yule mama mbuzi 5.
Mbuzi tano value yake anakuambia sasa nitachunga watu mbuzi, ukuje na pesa. Diviners ni wajanja na wanaweza kuambia ni nini iko kwa kibeti yako. Si ati hawaoni, wanaona. Mimi siwezi kudanganya, hawaoni, lakini wanatumia kipawa cha divination, wanatumia nguvu. Kuna wanaitwa malaika wa giza, wale huwa wanaletea watu message. Demons zinakuletea message, zinaweza kufanya uone. Na kama unataka kuamini, kuna mtoto msichana mmoja alikuwa ametolewa ile spirit na mtu alikuwa anaitwa Paul. Alimwambia, these are the servants of the Most High God, they are going to preach the word of God. Alikuwa anasema ukweli? Yes. Imeandikwa kwenye kitabu cha Acts. Is it? Alikuwa anasema ukweli? Yes. Alijulia wapi? Nani alimwambia? Paul akakasirika akamwambia, you evil spirit, come out. Kwa sababu ni evil spirit. Watu wengine wanamdanganya hapa. Wako na nini? Wako na hiyo divination spirit. Na watu wengi wanajaa kwa tunyumba twao na hawawezi taka nijue, kwa sababu walikataa, walikatazwa, wakaambiwa usitaki mchungaji wako ajue. Kwa sababu akijua nimejua nitakuambia ukweli. Umedanganywa, umepotea sister. Bwana asifiwe. Amen. So, service. Venye una serve, venye unatumika. Faithfulness, services na obedience. Obedience. Kama wewe si mtu obedient, ujue iko shida. Iko shida. God's prophetic plan ni rapture, Bema seat, tribulations, second coming of Jesus Christ, kingdom of Jesus Christ, tabernacle. Kuna time tutakaa hapa na Yesu Kristo miaka ngapi? Miaka 1000 hapa. After huyu mpinga Kristo. Lakini before niwaelezee hiyo, wacheni niwafundishe kuhusu Antichrist. Antichrist atakuja. Antichrist, sauti inaenda ipotee. Antichrist. Antichrist atakuja. Na Antichrist atakuwa mtu kama wewe tu. Na huyo atakuwa amewekwa evil spirit. Na atakuwa na power. Hakuna kitu inatisha mtu wa dunia kama power. Hata washirika wenye unaona hapa, hakuna kitu inawatisha kama power. Wacha kukuja hapa mtu mwenye anajulikana ako na pesa, a billionaire, aingie hapa, akalie tu hapa. Utaona sio hamtanisikiza tena, mtaanza kumwangalia kama anafurahishwa na mahubiri yake, kwa sababu yeye ndiye wa kuweka muhuri. Hakuna kitu inatisha watu wanadamu kama power. Na hiyo ndio itafanya watu wengi wadanganyike, itafanya watu wengi warudi duniani. Mpinga Kristo atakuja kutengeneza kanisa, kuosha kanisa. Hii vita iko Middle East ya Waisraeli na wanaitwa Muslims, atakuja kuimaliza, ataimaliza, atamaliza vita za religion. Unasikia kuna Buddha wanainukia, huwa wanainukia nani? Christians. Watu wanaitwa nani? Muslims huwa wanainukia nani? Christians. Hizo vita zote zitakuja kumalizwa. Bwana asifiwe. Hizo vita zote zitakuja kumalizwa. Na nani atamaliza zile vita? Ni mtu mwenye anaitwa mpinga Kristo, kwa sababu atakuja kuosha kanisa. Kama saa hii ni nani anaosha kanisa? Anaitwa Shiko Okrad. Yanaosha kanisa. Unaona saa hii ukijaribu kuambia hata Mkristo saa hii ni mtu mbaya, mtaonana. Hivyo ndivyo kuko. Mkristo mpinga Kristo atakuwa hivyo. Watu watakuwa wanamsikiza hivyo. Huyo huyo mama watu wanapenda atakuja hivyo. Mpinga Kristo atakuja kama huyo mama wa Okrad huyo. Hivyo tu. Atakuja kuosha kanisa. Si watu wanasema kuosha kanisa. Si hata wewe unajua hivyo. Bwana asifiwe. Watakuja tu hivyo. Na atawaletea mazuri. Atawaambia wale wachanani nao. Atakuja hapa ashikanishe na watu wanaitwa Waisraeli, hawatarealize. Watarealize baadaye. Hiyo ndio shida. Kwa sababu hawatanyakuliwa. Waisraeli walikataa Kristo. Kunyakuliwa hawatanyakuliwa. Antichrist ni nani? The future world leader who will oppose Christ and pretend to be a savior. Atajifanya amekuja kuokoa watu. Atajifanya ni yeye ndiye amekuja kuokoa watu. Na ukienda kwa wanaitwa Muslims, anaitwa Mahdi. M-A-H-D-I, Mahdi. Wanasema kwa Quran ati ya kwamba ule mtu akikuja atafanya nini? Akikuja mumusikize. Hata wao wameambiwa hivyo. Ati ni mtu mzuri.
Atakuja kutushikanisha, lakini atakuwa Antichrist, na huyo ndiye ataweka watu 666. Nitawaonyesha venye watawekwa, eh? Watu watawekwa. Bwana atukuzwe. Haya, tusome 1 John 2:18. 1 John 2:18. Na ukifika mbele yangu nisomee. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yu aja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwepo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Bwana asifiwe. Ni wakati wa mwisho. So mpinga Kristo anakuja, na tumeambiwa wapinga Kristo wengine already washakuja. Wapinga Kristo akikuja mtu hawezi kuelewa. Kwa hiyo nikuulize, kanisa ni nani? Kanisa ni nani? Nikuulize swali. Kanisa ni nani? Si ni wewe? Yes, kanisa ni wewe. So tukianza kupiga kanisa at a whole, yani ikiwa yote, tumefanya nini? Tumeharibu kazi ya Mungu. Kwa sababu kuna mtu mzuri pale. Is it true? Huyo si mpinga Kristo? Bwana asifiwe. Ah, weka light bana. Hiyo ndio tunatumia kwa kamera. Ama hujui? Bwana asifiwe. So mpinga Kristo atakuja nini? Anajifananisha na nini? Na mtu mzuri. Na huwa anabeba deception. Hauwezi muelewa. Kwenye kitabu cha Matthew 24 the 29 inasema hadi walokole, hadi wale wenye wameokoka watadanganyika. Watadanganywa namna gani? Watadanganyika. Mpinga Kristo atawadanganya kwa sababu atawaonyesha njia. Kuna watu wengine wanajiita Kristo wenyewe na wanajulikana, watambuliwa na serikali. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajifanya nini? Wanajifanya Kristo na wanatenda. Hata wengine nisikia ati wanaombeanga watu miujiza inatendeka. Wako tu Kenya na wanajiita Kristo, wako Kenya. Hata Jehova Wanyonyi si alikuwa anafanya miujiza huko? Alikuwa anapelekewa sadaka, anasema leo jioni kutanyesha kwa sababu ya sadaka yenye mmeleta, na analeta mvua. Bwana asifiwe. Mchawi mkuu, hao ni wachawi wakubwa. Hata kuna mwingine wa Tongaren, hao ni wachawi wakuu. Bwana asifiwe. Hao ni watu wale wenye wanatolewa sadaka kunanyesha. Uliza watu wale wametoka sehemu mbalimbali. Watu wa Mount Kenya wanasema ni maongo na moyo wao, na waona sana. Lakini watu wale wengine wametoka na huko wapi? Ni sitaji mahali popote, lakini wale wametoka huko huko. Wanaweza kuambia kuna watu wanapelekea kwa sadaka kunanyesha. Iko. Iko. Na wanasimamisha mvua, wanasema mpaka siku yenyewe nitasema mtaniletea sadaka. Hiyo siku ndio kutanyesha. Na wakati wa wazee wa kitambo walikuwa wanafanya hivyo, na watu walikuwa wanasema ni watu wazuri na nini. Wachawi pia walikuwa wanapelekewa sadaka kunanyesha, na wanasimamisha mvua kwa muda. Na ninakumbuka kuna mtu mmoja, kuna mahali askofu alienda, kasemekana huku hakujanyesha kwa muda. Na unajua watu wa huko wanajua ni wajanja, waliwaambia wachawi wa huko walisimamisha mvua. Akamwambia kutoka, unaona nikitoka hapa, nitatoka hapa kama kumenyesha. Akitoka hapo gari hazikuwa zinatembea vizuri. Kwa sababu ya nini? Ya matope. Kulikuwa kumejaa mvua. Bwana asifiwe. Haleluya. So wapinga Kristo wanakuja na deception, wanakuja na kudanganya watu. Ati mpinga Kristo atakuwa akiitisha moto kutoka mbinguni inashuka, watu wanashangaa kwa sababu watu wanapenda mambo kama yale, miujiza na mambo kama yale, hawapendi neno, kusikiza neno. Bwana atukuzwe. Amen. The son of destruction, he will exalt himself above God. Atajiinua sana kuliko Mungu. Atajifanya yeye ni Mungu. Bwana atukuzwe. Atajifanya sana ni Mungu. Lakini tutasoma Bible, tutajua huyu ni nani. Eh? Tutamjuelewa vizuri. When will he appear? The time of severe trouble on the earth. Hiyo ni time of tribulations. Ni wakati kutakuwa na shida. Watu watakuwa na mashida. Njaa.
Kiangazi kama saa hii, earthquake kama saa hii, tsunami kama saa hii. Bwana asifiwe. Sometimes mvua ikikuja inakuja El Nino kama saa hii, watu kukosa pesa kama saa hii. Bwana asifiwe. Bad leaders watakuwa kwenye vyeo, wenye hawatambui Mungu na hawamuogopi Mungu watakuwa kwenye vyeo. Bwana asifiwe. Yes, watu kama wale utapata hapo ndipo mpinga Kristo atakuja apenye. Na niliwaambia mpinga Kristo atakuja na vitu tatu. Kitu ya kwanza ni security. Atakuja kushikanisha dunia nzima. Security, watu watapewa security. Watu watapewa nini? Security hiyo ni kumaanisha nini? Kumaanisha majeshi wote watashikana wakuwe kitu kimoja. Sasa hivi tumeanza kukua na UN. Ha? UN inasaidia na country mingi zimeshikanisha na UN, na kuna nchi zingine zimeshikana hapa Europe zinaitwa 12 stars, 12 countries ziko na 12 stars, na zile nchi zimeshikana kwa nguvu na zinaogopa kwa sababu ziko na uwezo. Ukiguza country moja zinakuja zote, ziko pale Europe. Utaenda Google utazipata hizo country zimeshikana, zimeambiana sasa, mtu mwenye ataguza mmoja wetu tunamwataka. Itafika mahali kila nchi itake kujitanisha na zile nchi. So ikitaka kujitanisha na zile nchi, utapata ya kwamba kumeingia mpinga Kristo atakuwa hapo, kwa sababu kutakuwa na one security, one economy, ni mtu atakuwa akitengeneza economy, na one religion, vitu tatu. Hiyo ndio 666. So utapata watu wanawekwa hapa ama hapa. Bwana asifiwe. Ili wafanye nini? Ili wadanganywe, kwa sababu kila mtu ataona hiyo ni kitu kizuri. Kwanza especially this generation, hii generation yetu tuko nayo inaamini masomo, haiamini roho. Hata wakihubiri, wanahubiri wakiulizana, wewe umeenda shule? Bwana asifiwe. Mimi naweza kuambia shule sio mbaya, lakini be careful, kwa sababu kuna shule zingine zimefunguliwa huku za Bible school ambazo zinafinyilia Roho Mtakatifu. Kuna mtu aliniambia aliingia kwa shule, wakasoma wakasoma wakasoma, akiwa karibu kumalizia akaanza kufundishwa hakuna kuongea na usifundishe kama pastor, usiwe unafundisha watu kuongea na ndimi. Hiyo ni ugoroki, ni wazimu kiasi. Hiyo ni kama wazimu, hiyo ni nini mnasemaga? Unajua hiyo ni kufinyilia Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu si kitu unaweza soma. Hebu nifundishe kuongea ndimi, niandikie mahali, niandikie mahali. Si unaona hiyo si kitu ya kusoma? Na hii generation kama haujasoma haikutambui, inakuambia enda shule. Kwanza inakuuliza ulisomea shule wapi? Enda shule. Hata serikali saa hii inatuambia enda shule, ama tufunge hiyo kanisa. Ni kweli? Yes, na shule zenye unaenda unapata wazungu wamekuja wamesponsiwa kukuja kufundisha nini? Pastors hapa Kenya, si bali hapa Kenya wanafundishwa kutoongea na lugha. Wanafundishana, lakini kuna vitu wamekatazwa kufanya, kupuuza Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu, ndio waweke masomo mbele. Bwana asifiwe. Lakini tunajua ya kwamba watakuja kumalizwa. Hao ni Antichrist. Sikwambii usiende shule, lakini kuja ni kuadvise kwenye utaenda shule. Shule ziko, shule mingi nzuri ziko, lakini sio watu wote wako na ukweli. Zingine ziko na deception. So wakati mpinga Kristo atakuja, atakuja na vitu tatu, na watu watakimbilia, watu watafurahishwa. Hebu nikuulize, nani hakuvaa mask wakati wa COVID? Kila mtu alivaa mask, na tuliambiwa kila mtu adungwe sindano. Mimi sikudungwa, sikumanage kudungwa, lakini wengine wenu walidungwa, si ndio? Yes, ya kuzuia COVID by force, na unaambiwa ng'ambo hauendi kama haujadungwa sindano ya COVID. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ni kukaliwa. Mpinga Kristo atakuja hivyo hivyo hivyo, kila mtu awekwe chip, na utaona watu wakiuliwa. Utasikia watu watano wameshikwa na serikali na wamemadwa, wameuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutowekwa hii namba. Na how will he come to power? He will not start as a monster. He will come as a peacemaker. Hallelujah. Hataanza kuja kama nini? Kama muuaji. Ataanza kuja kama nini? Peacemaker. Atakuja kuleta amani. Atakuja kushikanisha watu, aambie tukueni kitu kimoja. Hakuna haja ya vita ya Middle East na Iraq na Iran. Hakuna haja ya vita. Kujeni niwaonyeshe. Mpinga Kristo atakuja, awaambie hii vita tumalize. Bwana asifiwe. Awaambie hii vita tumemaliza. Wachaneni na vita.
Na watu wote na Waisraeli na nini watashikana waungane na mpinga Kristo, hawatajua kwa sababu watakuwa wamejificha. Wakristo wale sharp wako in the spirit watajua kumekujwa. Haleluya! Na hapo ndipo parapanda italia, watu wa Mungu watanyakuliwa ili waondolewe, watenganishwe na nini? Na hii tribulation. Lakini kuna watu wataachwa, wale Wakristo baridi, wale huwa wanafanya kazi ya wanafanya dhambi na huko nje, alafu wanakuja kama wamepanguza mdomo, sijakula kitu, anakuja kanisani, hey, ai, shangwe, alafu akikuja tu hapa amepanguza midomo. Mungu anakuona, utaachwa na kuhurumia sana wewe, utaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Utaachwa ukicheza hapo, hakuna kujipanguza midomo. Mungu anakuona unakula ya sirini na unakuja hapa. Bwana asifiwe. Utaachwa. Unajua kuna mtu anasema hiyo mahubiri ni ya mama Akinyi kabisa, lakini hayuko, ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii mahubiri ni yako, si ya mama Akinyi na Odhiambo Kamau, ni yako. Hii ni yako kabisa, na mimi nimekuambia hivi, hii ni yako kabisa. Bwana asifiwe. Kwa sababu mpinga Kristo atakuja na atadanganya wengi. Amen. Amen. Atakuwa amejificha, atakuja apromise watu. Alafu tuende kwa verses, eh? Atakuja adanganye watu, atasolve global problems. Hiyo ndio nimewaambia, shida za kidunia atakuja kuzimaliza. Hizi shida unaona ukame, hizi shida unaona za kukosa pesa, hizi shida za vita za nchi na ile ingine, vita ya religion na vita ya nini ya atakuja kucontrol economy ya kukosa pesa, shida ya kukosa pesa. Watu wengi wako na shida ya pesa, na mpinga Kristo atakuja kusuluhisha ile shida kwa sababu atakuwa na pesa. Na atapea watu trust. Bwana asifiwe. Atafanya watu wa trust. Atafanya watu wa mtrust. Sorry. Bwana atukuzwe. Tutaenda kwenye Daniel 9:27. How will he bring tribulations? Hebu nisomee. Naomba unisomee hapo. Daniel 9:27. Eh? Daniel 9:27. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja na kwa nusu ya juma sio juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu na mahali pake itasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo, ha? Hata ukomo na ghadhabu iliyo kusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Bwana asifiwe. Atakuja nini? Ile covenant. Watu atakuwa amefanyisha watu covenant, yaani agano. Atakuwa amewaambia, nimewapromise nitaleta nini? One government, one nini? Economy and one religion. So religion ni moja, hakuna kupigana. Economy ni moja, hakuna kupigana. Na nini? Na security ni moja, unakuwa secure. Lakini atakuja ile agano, ataanza ku persecute wa Kristo, ataanza kutesa wa Kristo. Amen. So he will make covenant then break it. Haya, utasikia vita, vita zitaanza, violence, persecution, vita zitaanza pale na pale. Ataanza kuua watu, especially watu wale ambao wamekataa kuwekwa 666. Hao ndio watamalizwa kwanza. Watu wale watakuwa wakiuliwa, watu wale watakaa. Hebu imagine kama umekaa hauna dawa, haujai buy dawa ya meno. Juu ukienda kwa supermarket, si unaona kaka gadget watu Huwa kanawekwa code fulani, kanatoa price. Yeah? Si kuna ka gadget fulani huwa kanawekwa zinaitwaje, code, alafu kanatoa price ya unga, si unaona? So utapata hauwezi uziwa juu hauna ile namba. Wale ni watu wale wameachwa. Parapanda ikilia, watu wale watakuwa wameachwa kama kanisa, na wanatambua huyu ni mpinga Kristo, na wakatae kuwekwa ile namba, watateseka kwa sababu hawatakuwa na uwezo wa kununua unga, hawatakuwa na uwezo wa kuuza na kununua, hawatakuwa na uwezo wa kununua dawa kama hiyo ya meno. Ha? Bwana asifiwe. Dawa za chemist. Hebu imagine uko na mtu ako na H pylori na hajameza dawa za H pylori, unajua utaenda. So lazima utasema niweke yako kanamba mimi niende sana. Ni wajoin. Na hivyo ndivyo watu wanajoin, watajoin. Hata demand worship. Hebu tuende first, Revelation 13:4. Revelation 13:4. Na watu wengi wataachwa. Hata Wakristo wataachwa. Unajua watu wanafikiriaga hii ni wimbo tunaimba hapa. Watu wengi wataachwa. Sikizeni my friends, watu wengi wataachwa. Na mpinga Kristo ako karibu kurudi. Na rapture iko karibu kuhappen. Na watu wengi wataachwa. Haya, watu wanasemanga ni wimbo. Tawasomea mahali before nimalize. Alafu niketi. Tusome verse ngapi? Revelation 4. Tutaanzia hapo. Tuteremka hivyo. Revelation 13:4. Inasema nini? Inasema wakamsujudu yule nyoka ambaye ni joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Atakuwa mtu mwenye vita, atakuwa very strong. Hebu angalia nchi kama ya Marekani. Sisemi ya Marekani ndio beast. Lakini angalia Marekani. Sasa nani anaweza fanya vita na Marekani? Akisema atakukujia hapa, atakukujia. Haya, Trump akisema atakuja hapa, ni dakika moja tu tusikie umeenda. Tutaona umefurahi. Na hatutaweza kukusaidia labda kimaombi. Hiyo tuko sawa. Lakini atakuwa strong hivyo. Unaona anakujia mfalme. Ni mfalme wapi alikujiwa? Ha? Venezuela. Ha? Haya. Yaani mpinga Kristo atakuwa strong hivyo. Na atakuwa anapendwa hivyo. That's why watu wengine wanalala kwa sababu hawaelewi kuna kujwa. Haya, tumefika wapi? Tena ni nani awezaye kufanya vita na yeye? Amen. So nataka kusema nini? Mpinga Kristo atakuwa na nguvu. Verse 8. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halijaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi wa dunia, tangu kuwekwa msingi wa dunia. Kuna watu wenye hawajamtambua Kristo Yesu, wao ndio watafanywa nini? Watamsujudu. Bwana atukuzwe. Watamuinamia yule mnyama, na yule mnyama wakimuinamia watafanya nini? Atakuja, watawekwa kwenye ziwa la moto pamoja na yeye. No one will buy or sell without this mark. Amen. Twende verse 17. Eh? So he'll control buying and selling. Verse 16, I mean. Verse 16 and 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile. Hiyo ni chip. Ni ile inaitwa chip. Watu watawekwa chip kwenye mkono na kwenye uso. Yaani jina la mnyama yule, hiyo itakuwa ni jina la yule mnyama ambaye ni nyoka wa zamani, ambaye ni shetani.
So itawekwa kwa mkono. Hesabu ya jina lake, hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 966. Ni 666. So watu wale wenye watawekwa hiyo chapa kwa mkono itakuwa inamaanisha hivyo 666. Na watu wale wenye watawekwa hawataweza kurithi ufalme wa mbinguni tena, kwa sababu watakuwa wamejiamulia. Na kwa sababu umefundishwa usijiamulie kuwekwa 666. Bwana asifiwe. And that's why Wakristo wengi wako alert. Kulitokea nini? Ilikuwa inaitwa huduma namba. Na watu wakaanza kusema ni 66, lakini 666. Ha? Haikuwa hiyo. Lakini watu wako alert. Wakristo wengine wako alert. Wengine wakasema ni upuzi. Lakini ni vizuri kukua alert. Usiwekwe namba yenye sio nzuri. Beta hivyo walileta shida hadi ikapotea. Hiyo namba iko kule. President Uhuru aliletwa shida hadi akatoa hiyo namba. Alikuwa anaambiwa wewe tunakuona kwenye unakupeleka. Unatupeleka. Ha? Lakini ni vizuri watu walete shida hiyo. Amen. Lazima watu wakuwe alert ili tujue ni nini, kieleweke. Kwa sababu kama hatuelewi hatutawekwa ile namba. Bwana atukuzwe. Amen. Kwa sababu kuna watu watawekwa namba bila kujua. Na rapture ikifanyika watu wataachwa. Sitaacha kusema hii hadi nimalize. Watu wengi wataachwa. Hata Wakristo wengine wataachwa. Hadi kwa kanisa, hata mapasta wengine wataachwa. Ni aibu, ni aibu. Lakini maandiko imesema ukirealize kumekujwa na watu wameenda, jinsi gani ukajificha kanisani, uendelee na kuabudu ukigojea kukuja kuuliwa. Na ukiuliwa ukubali tu ucooperate. Utanunua salvation na damu yako, kwa sababu ulikataa damu ya mwana kondoo. Hapo ndipo utaweza kuuliwa. Bwana atukuzwe. Amen. Amen. Unasema amen, nimekuambia utaweza kuuliwa. Wewe hautauliwa. Tusome kwenye kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24:9. Wakati huo watawasili ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Bwana asifiwe. Kuna watu watafanya nini? Watauliwa kwa sababu ya jina la Kristo. Yes, kuna watu watauliwa. Kuna watu watakufa na watu watachukiwa kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanachukiwa hata saa hii. Hata saa hii ukijiita Mkristo unaonekana kama wewe ni mdhaifu. Na sasa wewe unaona wazee hawataki kanisani siku hizi. Kwa sababu wanaonekana ni kama less human. Kwa sababu ya vile kanisa imepigwa. Huyo ni mpiga Kristo anapiga kanisa. Hata saa hii vita haiishi, usidanganywe na mtu. Inaenda hadi mwisho. Ili tubabanue ni gani ya ukweli na ni gani yako na imani na ni gani wa uongo. Na mbinguni tunafika kwa sababu ya imani. Hii vita haiishi, mimi sikudanganyi, hii vita itaisha. Hii vita ya mpiga Kristo, ya kupiga makanisa haiishi. Hata ya wao wenye wanatoa nyimbo wakisema kanisani hakuna Mungu, vita kama hizo haziishi. Ziko na zitaendelea. Hata zitatolewa zingine mingi, na mtaona mambo mengine mingi ya kushangaza watu, ya kupiga makanisa. Yatawashangaza. Ili tuweze kujua ni gani bivu na bichi. Hapo ndipo tutajua mwenye imani abaki akiwa amesimama, akiwa amegojea parapanda. Haleluya. Akiwa amegojea parapanda ipigwe. Lakini yule mwenye ni hafifu ataondolewa, atadanganywa, atarudi duniani, naye atakamatwa. Niwaulize, wakati Shakahola ilitokea, ni watu wangapi walitoroka kanisani? Najua that week nilikuwa nafanya evangelism ya one on one. Nilienda na hapa Kahawa West. Tulikuwa tunaona watu wakitutoroka. Tulienda saluni nyingine ikafungwa, wakapiga nduru. Ndio hii. Yaani hiyo kitu ilikuwa imekuja na wevu ingine, uzito mwingine, hadi watu walikuwa wanaogopa Wakristo. Watu walikuwa wanafikiria hao ndio Shakahola sasa wamekuja. Hata pasta mmoja alienda kupita akaitwa na tu watoto Shakahola. Hiyo ndio persecution. Hebu imagine hadi watoto wanaita pastor Shakahola. Wamedharau mwili wa Kristo. Lakini haina shida. Mimi nawaambia lazima ukubali kudharauliwa. Lazima ukubali.
Ili imani yako ipimwe, ili uonekane kama utanyakuliwa ama utaachwa. Hiyo ndio kipimo. Na watu wenye wanalala waende wanawe uso. Kuna watu tuko nao hapo wanalala, waniangalie hivi wakinipima. Wamenipima tangu nianze, sasa wewe ni mimi. Waambie waende wanawe uso. Ni kupima mashamba huku. Bwana asifiwe. Hata sijui nikiuliza swali watajibu aje. Hawajasikiza kitu, tugugu tuanze. Mtu abebage kibuyu ya maji. Unabeba kibuyu ya maji, unanawa uso. Amen. Ama uweke fani pale. Si tununulie fani uweke hapa. Hii joto ni ya hata mimi nahitaji fani. Amen. Hata mimi nahitaji fani. Nahitaji kupepetwa kidogo juu ya joto. Amen. So tunasema nini? Wetu wengi wataachwa. Kwenye Matthew, inakuwa Matthew 33. Ati wetu wengi, wawili watakuwa wakienda kondeni. Mmoja atanyakuliwa, mwingine ataachwa. Kama nani? Kama watu wengine wakienda kama mzee na mke. Unapata mtu anaenda kisiagi na mzee wake. Mke anachukuliwa. Unajua wanawake wanapenda kanisa. That's why nasema wanawake. Watu wengi wenye wameitwa mbinguni ni wazee, lakini wanawake ndio wanajitolea kwenda kanisani. So ni bonus vite. Unaona wazee wanakatalia huko nje, wanasema biashara. Wacha hiyo sehemu ikifika, watauliza hii biashara iko wapi tuende. Wacha hapo wanasema biashara. Kuna time wataulizana hiyo biashara iko wapi? Kwa sababu ya vile kutakuwa kumoto. Watu watakijaribu kukimbilia milimani. Soma kwenye Revelation 19. Watakuwa wakijaribu kukimbilia milimani. Watakuwa wakijaribu kujiua, hawakufi. Watu watakuwa wakikunywa dawa wakufe. Hii inaitwa dawa ya panya. Hawakufi. Fludan ndio inauanga haraka. Wanajaribu kukunywa Fludan, hawakufi. Wanajirusha kutoka juu ya milima waone kama watakufa. Hawakufi. Ili wapitishwe kwenye uchungu kwa sababu ya kumkana mwanae, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni kastori gani yako nilikuwa nawapea? Twende Revelation. Atamalizwa kivipi? How will he be destroyed? Revelation 19. Revelation 19. Kisha nianzie 19:19. Kisha nikamuona huyo mnyama na mfalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Huyu ni Yesu Kristo. Alikuwa ameketi kwa farasi. So amekuja kurescue dunia. Bwana asifiwe. So hii kitu itafanyika kwa 3.5 years. 3.5 years. So miaka 3.5. Tribulations ndivyo zitafanyika. Na ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Daniel na Revelation utakuja kupata imegawanishwa 3.5 tribulations, 3.5 za tribulations and another 3.5 great tribulations. Yaani mauchungu madogo na ingine mauchungu mazito kabisa kwa miaka 7. Alafu nini? Yesu Kristo arudi. Bwana asifiwe, arudi tena kuwamaliza. Bwana atukuzwe. So kanisa itanyakuliwa 3.5 years ikiisha ya tribulations. So pia Wakristo kuna mauchungu fulani ya watapitia kama haya yenye unaona. So hatujui ni lini. Hatujui ni lini. Bwana asifiwe. Yes, hatujui ni lini. Utapata ndugu na dada, brother and sister wanainukiana. Kanisa linachukiana, hii na lile linapigana. Usingojee kitu kingine, hivyo ndivyo kuko. Wapiga Kristo, wachawi saa hii wanafungua makanisa. Na wanafanya miujiza yenye tunafanya. Na watu wanafikiria ni huko, wanakimbia.
Kama vile niliwaambia wananyweshwa ile roho ya mpinga Kristo. So mahali kama pale hawawezi toka. Hawawezi, watakaa pale hadi wafanye nini? Wafanyiwe, wapelekwe kwenye baba yao. Na unajua wewe utapelekwa kwa baba yetu mwenye ulikuwa unatumikia. Hapo ndipo nakupeleka. Mimi niko hapa kukupeleka kwa baba. Shika, hakuna kazi nyingine niko nayo hapo. Hapa kazi yangu kuu ni kukuprepare uende uolewe na Kristo. Hakuna kazi nyingine. Huyo ndiye baba wetu. Watu wengine wanakimbilia nini? Mikate. Hiyo mikate itakuonyesha kivumbi mwisho mwisho. Hiyo mikate ambayo inaitwa nini? Miujiza ya uongo na kuambiwa mambo yako. Hata hapa Githurai niliuliza, nilikutana na pastor mmoja, mikutano ya mapasta. Tulikuwa tumeenda mayouth mahali. Nikakutana na pastor mmoja. Nikaambiwa ati ametoka Githurai. Nikataka kumjua. Jamaa anaendesha gari nzito. Nikajiuliza hiyo ni Githurai yenye najua. Nikataka kumjua, nikajua jina yake. Nikaenda kuulizia ulizia. Nikaambiwa huyo ukitaka kujua mambo yenye imekushinda, enda akuambie. That's why anaendesha gari nzito. Lakini ni muongo. Ni muongo, atakupanga. Ataulizia ulizia kwenye umetoka hadi ajue before akuambie mambo yako. Alafu anakuja anakuangalia tu hivi. Anasema, "Wewe mama, hebu kuja, hebu kuja, hebu kuja. Kuna kitu Roho ameniambia." Sasa hizo amekuchunguza kwa Facebook na TikTok, amekuona. Alafu anakuambia wewe kuna cousin yako anaitwa fulani fulani, kumbe anafuataga messages zako. Na huyo cousin kuna pesa mlitumiana hamkulipana. Roho wa Mungu anasema urudishe hiyo pesa. Na kwa sababu ya hiyo ameshtua watu wengi kwa kanisa. So watu wengine wanamwambia pastor, nataka kukuona. Anakuambia nangojea message yako nitakuja nayo sana. Anaenda anakuchunguza. Hata kuna mapasta wengine wanafanya hivyo nowadays. Nikileta pastor hapa, anakuangalia tu hivi, anakuita, anakuuliza jina yako. Kama tuko na conference before Friday ifike, atakuwa amekuchunguza kwa Facebook. Alafu akishakujua anakuita kwa ofisi, unione kwa ofisi. That's why siku hizi hata pastor akikuhubiri hapa nazuia umuone. Juu unajua unataka kunyolewa manyoya yenye si yake. Anataka kukunyoa manyoya na ya uongo na kukudanganya. Ameenda kwa Facebook, amekuchunguza. Siku nyingine hapa town, pastor mmoja akakuja. Na wamama ni werevu. Wamama wenye wameolewa ni werevu. Walikwenda wakaambia pastor, huyu pastor umeleta hapa sio mzuri. Huyo si mzuri, anapenda wadada. Akauliza, umejua aje mkuu umeketi kwa viti? Wamama ni werevu, wameolewa. Werevu sana. Wazee hawaonangi, sisi hatuonangi mambo mengine. Tunafikiria ni mtu anaangalia mdada vizuri, amevaa vizuri, lakini kumbe mama wanaona. Hata mama yangu alikuwa ananiambia, huyo mama sisi msichana sio mzuri. Usiniletee hapa. Huyo si mtu mzuri. Amejua aje? Amejua aje? Kuna macho mengine wanaonaga nayo. Pastor akakuja, akaleta mtu. Pastor akamwambia, pastor akakuja akaletewa message na wamama, hawakushughulika na wao. Later alipigiwa simu. Kule msichana mwenye alichukua ni wasichana wale werevu. Sijui nitamuita mwerevu ama nitamuita mjanja ama nitamuita nini. Alichukua jamaa akamweka kwa lodging, alafu akasema wacha nipige simu hapa nje nikuje. Akafunga na nje. Akapigia pastor, akamwambia kuja niko kwa lodging na pastor wako mwenye mnahubiri na yeye service. Kuja haraka. Pastor akaenda hapo. Pastor kufika hapo alipata msichana wa kanisa. Msichana akafungua na wakaingia ndani. Kukakaa kidogo, pastor akaingia ndani. Si alimwambia kwa room ngapi? Akamwambia gojea kidogo, kuna venye nagojea najipanga. Pastor akaingia, akauliza, haya, hivyo ndivyo kunaendanga? Aibu. Aibu. Aibu, lakini huyu msichana ni daring, very daring. Mimi sijui alitoa hiyo nguvu wapi. Ni kama alikuwa mkora hata yeye kitambo. Juu kitu kama hiyo msichana mwerevu, hawa wasichana wenye tunaleta wengine hawawezi fanya kitu kama hiyo. Ama cha hawezi fanya kitu kama hiyo. Hata yeye alikuwa mkora kitambo. Nashuku hivyo. So, nasema nini? Nasema mapasta wengine sio wazuri. Wengine wanahubiri na nguvu za giza. Wengine wamepewa chains, mapete na nguvu zingine na ilisi, wanafanya miujiza nazo. Wengine ni nini? Na sasa alafu mtu kama yule amesacrifice, alafu anakuwa exposed. Media yote inaanguka hapo, inamchukua, inaangalia, hebu ni nini kanisa yenu? Na tunasaidiwa na Antichrist.
Antichrist nao wanakuambia, hebu angalieni kanisa lenu venye liko. Na ni mtu mmoja amefanya hivyo, akiwa ametoa sacrifice, ati siku moja nitakuja kujulikana na mimi nitajirike. Na uchunge sana, kwa sababu Antichrist hapo na mtaachwa na yeye hapa. Tukienda mtaachwa na yeye hapa. Mathayo ngapi? Tumalizie na sijui kama tutasoma Mathayo juu nimeelezea, lakini wacha tusome Second Thessalonians 2:8. Second Thessalonians 2:8. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Pale tuliambiwa atauliwa na nini? Na upanga wa kinywa chake. So in the spirit unaonekana ni upanga, lakini physical unaonekana ni pumzi, na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Bwana asifiwe. So mpinga Kristo ndivyo atamalizwa, na mwisho mwisho hapo ndipo tutaenda tukae na Baba miaka 1000 hapa duniani, alafu baadaye tuende wapi? Tuende tukakae kiti cha Mungu Baba kitokee. Lakini tunaona kwenye maandiko ya kwamba kiti cha Mungu Baba kikitokea, sisi ambao tuliitanishwa na Kristo hakuna kujibu maswali, hatutakuwa watu wa kukesi, hatukuna kesi itakuwa mbele yetu, wale tuliomalizana na Kristo. So better ugojee uende na hii rapture. Bwana asifiwe. Yes, better uende na hii rapture. So kama uko ready kuenda na hii rapture, mimi naweza kuambia kama uko ready kuenda na hii rapture yenye itakuja, juu inakuja, hatujui ni lini, inaweza kuwa saa 8. Saa 8 imefika. Inaweza kuwa saa 10, inaweza kuwa kesho, inaweza kuwa kesho kutwa, inaweza kuwa next year, inaweza kuwa after 50 years. Bwana asifiwe, lakini iko karibu. Tukiangalia dalili tunaona iko karibu kwa happen. Rapture iko karibu kufanyika. Lakini nani atachukuliwa? Nani huyu atachukuliwa? Ni Wakristo wangapi wako piwa? Kwa mioyo yao hawajabebanisha mizigo. Mioyo yao haijabebanisha mambo. Yaani watu wale ni piwa. Yaani nguo yako ni safi. Nani anaotanga nguo yake ikiwa chafu? Mnanificha na ninajua mnaotanga hivyo. Watu wengine nguo yao ni chafu. Ulichafua, ulichafua, ulijichafua. Hata mimi kuna siku niliota nimetupiwa matope nguo yangu ya white. Kuna tumatope nilitupiwa. Siku moja niliota hivyo. Na hiyo ni kumaanisha, nataka kuonyesha I'm not perfect. Hiyo ni kumaanisha you are not okay. Lazima ujiweke ukiwa sawa. Bwana asifiwe. Lazima uoshe nguo yako day by day kupitia nini? Repentance. Day by day unatubu. Bwana asifiwe. Hadi wakati Kristo atakapopuliza parapanda. Lakini ni malaika mkuu, ndivyo tumeambiwa, si ndio? Tumeambiwa ni malaika mkuu atapuliza ile parapanda. Alafu wale ambao wako piwa kwa mioyo yao wanyakuliwe. Wakinyakuliwa wale wengine waache. Haleluya. Na sasa kwa sababu nimemaliza, nataka ujiulize kwa moyo wako kwa dakika moja, utaweza kunyakuliwa? Mungu akikujia kanisa, utaweza kuenda na yeye? Angalia mambo yako, angalia vitu zile unafanya kwa street, kwa nyumba yako, vile unafanyia mzee, kumweka vidole kwa macho. Bwana asifiwe. Kumtusi mke wako, kumtusi, kumuonea, makosa ikikuja ni yake. Watoto wako kuwaonea. Kuna watu hawapendi watoto. Kama wewe unapenda mtoto, kuna watu hawapendi mtoto, watoto. Kuna watu wengine wanapenda nini? Wanapenda vita. Mioyo yao ni michafu.
Yaani umechafuka moyo. Bwana asifiwe. Yaani umebabanisha judgment, unajaji watu. Bwana asifiwe. Kujaji watu, kuangalia tu hivi unawajaji, kuona weakness za watu kila saa. Ukiangalia tu mtu hivi hauwezi ona strength yake, unaangalia unaona weakness na unamchukia. Chuki, kwa sababu mbinguni ni upendo. Nataka usimame uongee na Mungu, umwambie Mungu, siku ya leo nisaidie, ili siku yenye utanyakua kanisa twende na wewe. Hiyo ndio ombi la leo. Si maombi matamu, lakini